Maandalizi yako binafsi ikoje kuhusiana na maandalizi ya mechi ya Jumapili?
Maandalizi yangu mimi ni mazuri, kwa hivyo watoe shaka, kwa sababu kombe itakuja huku Mana Dekali.
Mana Dekali.
Ndio.
Haya, tuambie watazamaji wetu wa Abedi TV unawaambia nini kuhusiana na ndio
Watazamaji wa Abedi TV, mimi sina mengi ya kuambia, ambacho naweza nikaomba labda tu siku hiyo ya Jumapili wawepo, kwa sababu kuna kitu ambacho tutakifanya ambacho kiko tofauti na kambi lazima itastuka.
Mechi ya mwisho Jumapili, Mana Dekali. Kule kuna mtoto ambaye mlimkuza nyinyi, mkamlea nyinyi, akawatengeneza nyinyi, alafu je, Jumapili mtamruhusu tena awatengeneze? Hebu ambia mashabiki wako bwana, unajiandaaje na mechi ya Jumapili na ni kipi wategemee kutoka kwako wewe kama goalkeeper namba 1?
Kwanza shukrani sana kwa kuweza kumtaja kocha wangu ambaye alinikuza. Yeye ndo alinitoa utotoni akanipatia muda kucheza mpaka leo nimeonekana. Kwanza shukrani sana kwa kocha Kilozo kwa sababu umenifanyia makubwa sana kocha. Kingine sidhani kama tutakuruhusu kwa sababu wewe ni wa kwetu, na nilipomwambia ndugu yangu Dedi ya kwamba wewe ni ndugu yetu, tumekukuza hapo, huwezi kunifunga. Ndio kile ambacho kinaweza kutokea kwa kocha Kilozo. Kocha Kilozo
Kocha bwana, umeambiwa na watoto kwamba ni vigumu sana kutoboa mlango bwana, yaani wenyewe.
sidhani. Kwa hiyo mashabiki njooni, mtafurahia mpira. Timu yetu nafikiri tunakutana na timu ambazo zinaweka mpira chini, na naamini mashabiki wa timu zote watakuja, wataenjoy mpira, finali itakuwa kipekee. Nafikiri dakika 90 zitaongea, lakini tumejiandaa kuchukua ushindi, tumejiandaa kuchukua kombe. Kama unavyoona morale ya wachezaji wote wapo tayari kwa kuichukua kombe, maana ni miaka mingi sana sana.
Abedi TV.
Yep, man. Abedi TV jicho la nyumbani. Niko uwanja wa mazoezi kama jinsi unavyoona. Wachezaji wa Mana Dekali wanapata ushauri baada ya kumaliza mazoezi, wanaambiwa kilichotokea na kinachopangiliwa kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Bwana, mimi niko na kipa wa Mana Dekali. Anafanya vizuri kwenye ligi hizi hapa, hizi tuseme kwenye ligi hii amefanya vizuri sana tu. Na katika wale magolikipa ambao wako bora kwenye ligi hii ya Umoja ya Wakimbizi Cup, na yeye yumo, na atatuambia maandalizi yake ikoje na ilikuwa kuaje na alianzia wapi mpaka afikie Mana Dekali. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Sauti kidogo, nani jina?
Naitwa Eustache,
Eustache. Eustache ni mkaaji wa kijiji gani kwenye hivi vijiji vyetu vinne?
mkaaji wa kijiji cha LD.
LD. Wa miaka yote hapa hapa.
Ndio, ila nimetoka Lugufu.
Toka 2009.
Nimetoka Lugufu.
Si 2009 ndio tulitoka Lugufu.
Ni 2009.
Ya, sawa. Ulianzia wapi? Kwenye timu gani?
Nimeanzia kwenye LD Sport.
LD Sport, daraja la 4.
Ni timu daraja la 4.
Ukapanda daraja la 3.
Amna, nikapanda moja kwa moja mpaka daraja la pili, Mana City.
Kutoka LD Sport mpaka Mana City daraja la pili.
Daraja la 4.
Ulivyofanya macheke yako daraja la pili, watu wakakucheke kule wakasema a, tuko tunahangaika na magolikipa sana, acha tumwamini bwana Eustache. Kwa hiyo ni ligi yako ya ngapi unacheza Mana D?
Hapa tukiangalia ni inaweza ambayo kabisa mimi nacheza kama vile ni ya tatu.
Ni ligi ya 3. Wewe ndio first goalkeeper kabisa. Tuambie maandalizi aiza baada ya kupandishwa Mana De Kali, wewe ulijisikiaje?
Nijisikia furaha kwa sababu hiyo ilikuwa ni ndoto yangu ya kuchezea Manakali.
Yaani target yako ilikuwa upande kabisa division ya kwanza.
Ndio.
Na hapo uliwakuta wa goalkeeper wangapi?
Kipindi hicho tulikutana magolikipa watatu.
Wewe ndio ulikuwa watatu.
Kipindi hicho mimi nilikuwa ni watatu.
Ulikuja kuona performance ya wenzako yuko juu yako.
Ilikuwa ni nzuri ambayo ilinituma labda mimi nijitume sana.
Na baadaye ukaona sasa hapa nimeshakuwa sawa. Basi mwalimu alivyokuja ukaona kwamba anakuamini na ukaonyesha kiwango. Sawa, tuambie kwenye hii ligi wewe ulijiandaaje kwanza kuhusiana na hii ligi na ulijiambia nini sana zaidi?
Ndio. Amna, ligi hii hapa niliona ni vizuri kufanya vyema. Hata hivyo so Sio kwangu tu, ni kwa timu nzima, kwa sababu tulikuwa tumeshajengewa kanyumba, yani kama kambini tuseme eti, yani si uwaga tunaanguka tu kwenye hatua ya nini, kupigwa na kuanguka.
Yani Ilikuwa nataka kupewa majina ya 16, maana kali 16 inabaki.
Sasa ikabidi tujitume, ndio hivyo tumejituma mpaka tumefika sasa hivi finali.
Sawa, mmefika finali na mmekutana na timu ya Feba. Lakini hata hivyo ukiangalia kwenye michezo umeibeba sana timu kutokana na uwezo wako na performance yako.
Ndio.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Na big up sana.
Shukrani.
Tuambie umefika finali, maandalizi yako yakoje ya kucheza Jumapili?
Maandalizi ni mazuri. Naweza nikatoa mashabiki wetu shaka kuwa kombe ni lazima ije huku. Nimejiandaa vizuri, kwa hiyo wasijali kabisa.
Unawaambia kwamba watoe hofu na jiandaa vizuri na wasiwe na wasiwasi. Hivi toka uanze kucheza Mana De Kali, ni namba 9 gani mkali ambaye ushakutana naye mpaka wewe uko golini lakini ukasema huyu kwa kila mechi tukikutana naye ni lazima anitoboe? Aidha huwa anakusumbua sana?
Ayupogo.
Hayupo mpaka leo. Hakuna namba 9 yoyote. Alafu kwenye hii ligi ni mchezo gani mgumu ambao umekutana nao?
Mchezo mgumu kwangu kwa baina ya sisi na CD3.
CD3 Ghetto Boy. So pale alikupiga bao 2 za penalty. Lakini michezo mingine yote uliona kawaida. Alafu ya ere
Waere ulikuwa ni wa kawaida, japokuwa kwa tathmini yangu mimi hauwezi ukaingia moja kwa moja kwenye mchezo wa CD3 kwa sababu wa CD3 ulikuwa ni mgumu sana.
Kwa ni mgumu sana.
Ndio.
Sawa, basi tuambie neno moja mashabiki wako na wapenda soka na watazamaji wa Abedi TV, unawaambia nini kuhusiana na mchezo wa Jumapili, na wewe maandalizi yako binafsi ikoje kuhusiana na maandalizi ya mechi ya Jumapili?
Maandalizi yangu mimi ni mazuri, kwa hivyo watoe shaka kwa sababu kombe itakuja huku Mana De Kali.
Mana De Kali.
Ndio.
Haya, tuambie watazamaji wetu wa Abedi TV unawaambia nini?
Watazamaji wa Abedi TV?
Ndio.
Sina mengi ya kuambia. Ambacho naweza nikaomba labda tu siku hiyo ya Jumapili wawepo, kwa sababu kuna kitu ambacho tutakifanya ambacho kiko tofauti na kambi, lazima itashtuka.
Tulikuwa naye goalkeeper namba 1 wa Mana De Kali, Eustache ndio jina lake, na ni kijana amefanya vizuri sana. Ukimwangalia umri wake na kazi anayofanya bwana ni vitu vitu tofauti. Alafu kitu ambacho watu hawajakijua zaidi, ligi hii aidha mchezo wa Jumapili wa fainali umekutanisha vijana wadogo sana ambao ndio magolikipa. Ni wadogo kweli. Ni wadogo ambao wamepambania timu zao na wameweza kufika fainali. Ukiangalia kwa michezo yao yote hama golikipa wana save nyingi. Tathmini ya haraka haraka, kila golikipa ameruhusu goli 6. Eustache goli 6, Heritier goli 6. Na hao ndio wako fainali. Ni wewe ndio utatuchagulia ni nani ambaye anaweza akaibuka kwa golikipa bora wa ligi ya Umoja wa Wakimbizi Cup. Bwana Heritier tulikuwa naye ndo amemaliza mazoezi na amesema kwamba Eustache tulikuwa naye ndo anamaliza mazoezi.
Eustache, bwana Eustache.
Anasema kwamba siku ya Jumapili hakuna kitakachoharibika.
Abedi TV.
Niko na goalkeeper, bado niko uwanja wa mazoezi. Huyu ndio goalkeeper namba 1 wa Feba Espoir, Heritier Bailanya. Mimi naenda straight kwa kusema jina lake. Bwana ameonyesha kiwango kikubwa sana. Heritier atatuambia alikoanzia mpaka afikie hapa, na kuna historia kidogo, alijaribu kuenda kwenye timu fulani hivi, timu moja hapa kwa ajili ya kwenda kujaribu bahati yake, lakini kule naona mambo ya kuenda sawa. Atatuambia kule kulikuwaje mpaka ikakuwa hivyo, na hapa ameambiwa nini na walimu ili aonekane kuwa tishio sasa hivi kwa magolikipa ambao wanakuja na kiwango kikubwa kwenye kambi yetu ya Nyarugusu. Huwezi ukamwacha Heritier. Bwana, habari Mambo yanasemaje?
nzuri?
Sauti kidogo, sauti kidogo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu mzee wangu.
Naona huko mazoezini.
Yeah.
Sasa si tunakushukuru bwana, si tunakushukuru kwanza kutupatia nafasi kuacha mazoezi ili uje uzungumze na sisi. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Tuambie ulianzia wapi kabla hujaja kwenye timu ya Feba, ulikuwa unakipiga kwenye timu gani?
Kabla ya hapo nilikuwa na Dakia Wapole, ilikuwa ni timu ya mtaani kwetu hapa. Baada ya kudakia Wapole kukaja ligi ya maklasi hapa, nikawa nimecheza nikaonyesha kiwango, nikawa nimechukua golikipa bora wa ligi ya interclass hapa. Baada ya mimi kuchukua golikipa bora, mzee akawa amenichukua akanikabidhi rasmi kwa golikipa aliyekuwa golikipa Feba Bogari. Kwa hiyo mimi sikuwa kucheza daraja ya sikuwa kucheza daraja ya tatu au ya pili.
Daraja ya pili. Okay.
Nilitoka mtaani nikakabidhiwa kwa golikipa wa kwanza wa Feba Bogari.
Na kwenda moja kwa moja Feba.
Nafikiri wengi wanamjua. Kwa hiyo nikaanza training huko.
Kwa hiyo
Nafikiri nilikuta Feba kuna magolikipa watano, mimi nilikuwa sita.
kweli.
Kulikuwa Mwene Cesare, kulikuwa Monga anaishi Matenti, kulikuwa Sumane senda Marekani, kulikuwa Bogare na yeye Biako, golikipa ambaye nilikaa naye muda mrefu sana.
Okay.
Baada ya hapo niliaso nikapambana training za kutosha mpaka leo hii hapa.
Na leo unakuwa ndio goalkeeper namba 1 wa Feba.
Yes.
Viwango unavionaje? Vinazidi kupanda au vinazidi kushuka?
Siwezi kuongea kwamba vyazidi kupanda vyazidi kushuka. Naamini nyie watu wa media mnaona, kwa sababu kila kitu kinashutiwa na mashabiki. Mnaenda kuangalia mipira, nyie ndio mnaweza kunijaji au mkaniweka kwenye level gani au mkaniambia kimeshuka au kimepanda, lakini ni hivyo, hadi siwezi kuongea mengi sana. Kwa hivyo
Sawa, mkikuwa mnaandaa mechi na mkienda uwanjani, huwa wewe kama wewe mara nyingi sana unapenda kuambia mabeki wako neno gani?
ndio
Kwanza namba 5, namba 4, namba 3, namba 2.
huwa tunakaa kikao kifupi, kwa sababu beki zangu ambazo zinazo kwa Feba mfano tumezoeana sana. Kwa kabla ya kwenda hata uwanjani, tukikuwa tu kambini huwa tunakaa pembeni. Kwa ni mfumo hapa Feba. Kuna baadhi ma forward, I mean washambuliaji, mawinga na strikers wanakaa pembeni, midfielders na mabeki. Watu wanakaa chini kusema kuaminishana kwamba makosa yanakuaga, lakini tusifanye makosa mengi sana ili kuweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo inatakiwa kila mmoja atoe 100% ya kuweza kuzuia ili sisi tuonekane tumefanya kazi kubwa. Mambo ya mastriker ya midfielder tuachie kazi yao, si kazi yetu ni kuzuia, kwa sababu kunaweza kutokea matatizo, huyu hapa matatizo ya mmoja akasolve mtu mwingine, ili kuweza kuweka uwiano mzuri kati ya sisi ma defenders.
Ni striker gani ambao wewe ushawahi kukutana naye na anakusumbua ukiwa uko golini? Yaani wewe ukiona tu striker unasema da, huyu ni lazima atupie.
Mimi striker ambaye aliwahi kunisumbua mpaka leo ni Site.
Site.
Site magoli wa Ya, yule jamaa nilicheza naye mechi mbili, moja yuko ama nyingine L3 kwa Baba Juma nafikiri.
Wakini. Aliwahi kukusumbua sana. Na zote alitupia.
Zote alitupia. Alafu magoli yenyewe sema akiingia tu nasikia huyu jamaa huyu atafunga. Tu kweli alikuwa anatokea anafunga.
Ni kwenye ligi hii ya Umoja wa Wakimbizi Cup, ni mchezo gani ambao wewe kama wewe uliona ni mgumu sana kwako?
Ndio. Mechi ya Bilombe. Mechi yetu ya kwanza kabisa.
Mechi ya Bilombe. Mistake ulifanya mechi ya D1.
Ndio.
Ilitokeaje ile? Na baada ya kufanya ile mistake ulijiambia nini?
Mistake ilitokea. Mpira ulipigwa back pass na beki wangu, I mean team captain, ikatakiwa nimpatie half beki namba 2 Kasim, lakini bahati mbaya nilipotaka nimpatie mpira, bahati mbaya akili ilivyoniambia nipeleke mpira na mguu vikatofautiana, mpira ukaenda kwa striker wa Dan Morrison, baadaye akapiga kidogo, akili ilitikisika kwa sababu ilikuwa ni big game tena ni derby.
Morrison akatupia ndani.
Lakini nilishukuru sana beki zangu, wachezaji wangu walikuja wakaniingiza kwenye mchezo, pia nikaingia kwa sababu ni moja ya mpira, ni moja ya matokeo ya mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa kimakosa. Kwa hiyo nilikosea, wakaniingiza kwenye game, nikakubali, yes nishafanya makosa, wacha tupambane, ikawa hivyo.
Mechi ya mwisho Jumapili, Mana Day kali. Kule kuna mtoto ambaye mlimkuza nyinyi, mkamlea nyinyi, akawatengeneza nyinyi, Alafu je, Jumapili mtamruhusu tena awatengeneze? Hebu ambia mashabiki wako bwana, unajiandaaje na mechi ya Jumapili na ni kipi wategemee kutoka kwako wewe kama goalkeeper namba 1?
Kwanza shukrani sana kwa kuweza kumtaja kocha wangu ambaye alinikuza. Yeye ndo alinitoa utotoni akanipatia muda kucheza mpaka leo nimeonekana. Kwanza shukrani sana kwa kocha Kilozo kwa sababu umenifanyia makubwa sana kocha. Kingine sidhani kama tutakuruhusu kwa sababu wewe ni wa kwetu, na nilivyomwambia ndugu yangu Dedi ya kwamba wewe ni ndugu yetu, tumekukuza hapo, huwezi kunifunga. Ndio kile ambacho kinaweza kutokea kwa kocha Kilozo. Kocha Kilozo
Kocha bwana, umeambiwa na watoto kwamba ni vigumu sana kutoboa mlango bwana, yaani wenyewe.
sidhani. Kwa hiyo mashabiki njooni, mtafurahia mpira. Timu yetu nafikiri tunakutana na timu ambazo zinaweka mpira chini, na naamini mashabiki wa timu zote watakuja, wataenjoy mpira, finali itakuwa kipekee. Nafikiri dakika 90 zitaongea, lakini tumejiandaa kuchukua ushindi, tumejiandaa kuchukua kombe. Kama unavyoona morale ya wachezaji wote wapo tayari kwa kuichukua kombe, maana ni miaka mingi sana sana. Kwa ni lazima, sio ombi.
Mtazamaji wa Abedi TV, huyu bwana ndo goalkeeper namba 1. Ligi, kuna ligi iliyoisha Feba wa kushiriki ligi, ulienda kwa Abetrua kule, uliona kuna utofauti gani na timu yako ambayo unaizoea?
Ndio.
Falsafa ya kule ilikushinda ama mambo ya kuenda tu kama jinsi wewe ulivyokuwa unategemea?
Nilikuta kule falsafa ni tofauti, lakini haikunishinda. Sema tu maandalizi yalikuwa mazuri, lakini kwenye mchezo ilitokea tofauti. Na kibaya cha kule sio tu kwamba wachezaji walipokea vibaya, ila mashabiki wa kule walinipatia wakati mgumu sana mimi kuweza kuishi vizuri kwa Abetro. Nilikaa na wachezaji wangu wa Abetro vizuri, tukashare kila kitu, lakini ikifika mtaani wanipatia wakati mgumu wa kuishi Abetro. Lakini mechi zote niliandaa, mechi ya Alliance ambayo nilicheza tukafungwa, mechi ya Mauzo niliandaa ipasavyo, na mechi ya Chipukizi niliandaa ipasavyo, lakini sikupata nafasi kwa mechi mbili za mwisho, lakini niliandaa. Lakini kitu ambacho nitaongea tu mashabiki zetu, tuache kupokea watu tofauti, kwa sababu huu ni mpira na ujue mtu anakutana na nini uwanjani, na mtu akifanya mistake kwa picha hali gani. Sio kila mtu ambaye anapendaga au mchezaji wote apendagi kuharibu au kuonekana amefanya vibaya, anapendaga siku zote aonekana kama amefanya vizuri na ametetea nembo ya timu. So ningependa tu kuongea hivyo.
Mashabiki hawakukupokea vizuri. Asante, tuachie hapo tusikuje kugusa mengi. Bwana, waambie neno ya mwisho kabisa mashabiki wako na watazamaji wetu wa Abedi TV ili tukupe nafasi ya kuendelea na mazoezi.
Ndio, first of all kwa mashabiki zangu ni kwamba ningeomba mzidi kunisupport kama mnavyonisupport sasa hivi. Naamini nimefurahi sana na nifurahishwa sana na tabia yenu baada ya mechi ya Die and Mistake, lakini hamkukata tamaa kunishauria na kunisupport. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hili. Pia kwa watazamaji wa Abedi TV, hizi ni TV ambazo zinakuza mpira wetu hapa kambini na zinafanya watu tuonekane wakubwa na zinatupeleka mbali na kuonyesha kwamba hapa nyumbani kuna vipaji. Kwa hiyo ningeomba jamani, jamani, nawaomba tena tuendeleeni ku watch hii TV yetu, tuendeleeni ku subscribe, I mean vyote hivyo ili uweze kupata taarifa za wachezaji wetu, ili uweze kuona maendeleo ya mpira wa kambini. Mpira wa kambini bila hizi TV ni uongo, hatuwezi kwenda mbali. Walicheza mipira mingi sana huko nyuma, wachezaji wakubwa, lakini hatuwezi kuwazungumzia kama utakavyonizungumzia mimi, lakini kwa sababu ya hizi TV zetu kwa naombeni jamani, support hii TV Abedi.
Nakushukuru sana Heritier Baelanya, nilikuwa naye goalkeeper namba 1 wa Feba Espoir. Nilisema mwanzoni nilitoka Feba Ankolere kaja Feba Espoir. Na Jumapili bwana tutaenda kuona falsafa moja tu ndani ya uwanja. Falsafa Kilozo Ball ndio itakuwa kule. Basi sisi hatuna mengi, sisi tunawashukuru wote wote wote, kwanza walimu na wachezaji waliotukaribisha uwanja wa mazoezi wa Feba, na tumezungumza nao mawili matatu. Wametuambia maandalizi yao yakoje siku ya Jumapili, lakini kauli mbiu yao ushindi ni lazima, na hii wanabeba. Chao, asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.